BEYONCE kutoa mchango kwa ajili ya watu waliopata changamoto huko Los Angeles. Ebana, BEYONCE mpaka kwa hivi sasa ambaye ni msanii wa huko Marekani na mwanzishi wa taasisi ya BeyGOOD. BEYONCE ni moja kati ya mwanadada ambaye ameamua kutoa mchango wake wa dola milioni 2.5 kwa ajili ya kuwasaidia familia zilizopoteza nyumba zao kwa moto huu uliotokea huko Altadena na Pasadena, ambako kupitia taasisi yake ya BeyGOOD inayotoa misaada kwa umma. Bana, itambulike kwamba misaada hii imefika katika sehemu mbalimbali kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali, especially kwa hivi sasa wamepeleka misaada hiyo katika makanisa na sehemu ambazo huduma hizi basi zimekuwa zikitolewa, kulingana na kwamba yale yote ambayo kwa wakazi yao ambao wamepoteza makazi yao basi wanaweza kupata huduma hizi kirahisi, ikiwa ni kama ishara ya kwamba tuko pamoja. Kwani BEYONCE angeweza pia kutumia pesa hizi katika mambo yake binafsi, lakini ameona hapana, kwa kipindi hichi hapa kupitia foundation yangu ya BeyGOOD basi ni vyema zaidi basi nikawachangia angalau watu wa Los Angeles hichi ambacho ninacho katika mfuko huu au foundation hii ya BeyGOOD. Bana, mimi nafikiri kwamba ni jambo zuri katika kipindi hichi ambacho huko Los Angeles kuna watu wengi ambao wamepoteza mali zao, lakini pia wameweza kupoteza nguo, wameweza kupoteza vitu vingi kiasi cha kwamba tunaweza kusema kwamba ni homeless people ambao kwa hivi sasa wanaishi katika sehemu za mkusanyiko, yani kumaanisha kwamba wanaishi katika makanisa na sehemu ambazo social services zinatolewa, yani kumaanisha kwamba makanisa makubwa lakini pia na misikiti. Itambulike kwamba huko Los Angeles mnamo tarehe 7 ndipo moto ulipoanza kusambaa katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni chanzo chake mpaka kwa hivi sasa inasemekana kwamba kuna watu waliohusika na jambo hili, ili kuweza basi kuwakamata na kupeleka mahakamani kwenda kutoa maelezo kulingana na hichi ambacho kilikuwa ni chanzo. Je, ni kweli wao ndo walikuwa wamefanya chanzo cha moto huu kuweza kusambaa au ni shutuma tu ambazo sio za kweli? Basi bwana, mimi nafikiri kwamba katika siku ya leo sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, ni hayo ambayo nimeamua kukusogezea katika ukurasa huu wa YouTube. Bye bye for now.